Na mpenzi mtazamaji wa Shalom TV, ni kusalimu popote pale ulipo unapotazama matangazo haya. Ni kutoka katika ukumbi wa BCIC Mbezi Beach. Hivi punde ilikuwa ni hitimisho la ujumbe wa Pasaka, ujumbe ambao mtumishi wa Mungu amekuwa nao kwa vipindi fulani, na leo ilikuwa ni kilele cha ujumbe huo, na ilikuwa ni maadhimisho ya siku ya Pasaka, kumbukumbu ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Yako matarajio mengi ambayo watu walikuwa wameweka katika ujumbe huu na siku ya leo ya Pasaka. Kama unavyoona, wako washiriki mbalimbali wa ibada ya siku ya leo ambao watakwenda kuzungumza mambo mbalimbali. Nini yalikuwa matarajio yao na nini matokeo baada ya kupokea ujumbe huu ambao alikuwa akiongoza mwangalizi mkuu wa Wapo Mission International Askofu Sylvester Gamanywa. Mimi ni Agustino Kiondo. Karibu sana tuweze kuwasikiliza mmoja baada ya mwingine aweze kutueleza yale ambayo amepokea katika ibada ya siku ya leo.
Unajua, kuunganisha Pasaka ile ya mwanzo kipindi akiwa Misri na Pasaka hiyo ambayo alifanya Yesu Kristo akiwa msalabani ilikuwa je kuunganika vizuri kuielewa. Lakini sasa nimepata kuelewa sasa katika ulimwengu wa kiroho nini maana yake ni nini, maana ya Pasaka ni nini. Nimeitambua sasa na nimejua faida yake ya Pasaka ni nini. Na sasa nimemjua Yesu Kristo kwa ni Bwana Mwokozi wa maisha yangu vizuri zaidi. Kwa sababu bila kujua alichokifanya kuzimu, hakika mtu hawezi kuelewa nini hasa Yesu, nini maana wokovu.
Jinsi ambavyo Yesu Kristo alipofufuka na akafufuka na mambo mapya. Yaani zile shida zetu zote, yale matatizo yetu yote, hata yale tunayohitaji, mahitaji yetu ya pesa na mali na vile vitu vya kila leo, kwa kumtegemea yeye na kumjikabidhi mbele zake kwa unyenyekevu na utiifu, basi hivyo vyote unavipata bila shida yoyote. Maana na imani kwa leo, neno tulilofundishwa leo, Yesu Kristo ni namba moja katika kila kitu duniani. Haya mengine yote ni mapito tu.
Nimepokea rehema, neema, baraka ambazo sikutarajia kama leo nitazipokea, lakini leo nimezipokea.
Na tofauti kati ya Pasaka ya Agano la Kale na Pasaka ya Agano Jipya. Pia kulikuwa na mambo mengine kama maombezi kwa ajili ya familia, na mimi nilikuwa miongoni mwa watu ambao wamepita mbele kwa ajili ya kuombewa kama mwanafamilia, na ninamshukuru Mungu kwamba kwa maombi haya naamini kwamba familia yangu inaenda kuimarika, inaenda kujengeka kwa upya tena, hata kama kulikuwa na shida ya kila namna. Naamini kwamba kwa maombi ya leo ambayo mtumishi wa Mungu ameenda kuyaomba akiwa na uvuvio wa nguvu za Roho Mtakatifu, naamini kwamba familia yangu inaenda kuanza kwa upya tena, hata kama kulikuwa na shida za aina gani, Mungu ataenda kunipigania.
Kwa Pasaka zote ambazo zimepita, hii kwangu ni ya tofauti zaidi, kwa sababu kwa jumla haijawahi kutokea maombezi ya kifamilia ya namna hii yaliyotokea siku ya leo. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba huenda alikuwa anatuandaa kwa staili nyingine kabisa kujua siri za Mungu na familia yake. Kwa hiyo na mimi nimefurahi kwa sababu ya maombi yaliyotokea, naamini ni ufunuo mpya ambao Mungu amempa mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kujenga kizazi kipya.
Nimeweza kutofautisha kati ya Pasaka ya Agano Jipya na Pasaka ya Agano la Kale. Pasaka ya Agano Jipya nimejifunza kwamba Yesu alivyokufa pale msalabani, alikufa ili sisi tukombolewe. Ila Pasaka la Agano la Kale Yesu alikuwa anaazimisha kukombolewa kwa wale wana wa Israeli kule Misri. Kwa hiyo ndio nilichojifunza siku ya leo.
Tumeona kwamba alikuwa analinganisha Pasaka ya Agano la Kale na Pasaka ya Agano Jipya. Pasaka ya Agano la Kale ni kama historia, ilikuwa ina predict mambo yatakayotokea baada ya ujio wa Yesu Kristo. Na Yesu Kristo alipokufa pale msalabani ndipo alipomaliza Agano la Kale, tukapata Agano Jipya ambapo kwake yeye tumesamehewa dhambi, kwake yeye amechukua umaskini wetu, kwake yeye tunapata uponyaji, na yote alikamilisha. Baada ya kufa, Roho Mtakatifu akauchukua mwili wake hadi kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo. Kwa hiyo Kristo anatawala mbinguni na duniani na kuzimu. Shetani hana mamlaka tena.
Na mpenzi mtazamaji wa Shalom TV, hayo yalikuwa ni mahojiano kutoka katika ukumbi wa BCIC Mbezi Beach, ibada kubwa ya maadhimisho ya siku ya Pasaka. Mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa ndiye alikuwa akiongoza ibada hiyo. Nikushukuru sana. Mimi ni Agustino Kiondo toka Shalom TV. Heri ya Pasaka na Mungu akubariki. Na mtazamaji wa Shalom TV, Shalom TV siku ya leo imepata nafasi ya kumtembelea Askofu Sylvester Gamanywa na mwangalizi mkuu wa Wapo Mission International ofisini kwake, ni katika ukumbi wa BCIC Mbezi Beach. Na siku ya leo ilikuwa ni siku ya Pasaka, maadhimisho ya siku ya Pasaka ambayo ni kumbukumbu ya kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo Mwokozi wa ulimwengu Zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Nini yalikuwa matarajio yake?
Mwitikio mkubwa wa watu, kitu ambacho kimetokea. Nimeona watu walikuwa wanafuatilia, lakini pia ule kuna mwitikio wa watu, lakini pia kuna mwitikio wa mwenye ujumbe ambao ni Yesu Kristo mwenyewe, ambaye huwa analithibitisha neno lake linapohubiriwa kwa usahihi. Nina uhakika kwamba ujumbe uliotoka siku ya leo na watu walioshiriki pamoja na maombezi yaliyofanyika, historia haikujirudia, ila kilichokuwepo wakati Yesu Kristo akifufuka kimekuwa halisi siku ya leo, na hasa kiufahamu wa rohoni, kimafunuo, kwa sababu nimefanya maombezi kwa ajili ya wanafamilia. Mwitikio wa wanafamilia ulikuwa ni mkubwa, na unapoona wafamilia wanakusanyana, wanakuja kwa sababu ya maombezi, kwa sababu ya ujumbe wa Pasaka, hii ilikuwa ni Pasaka tofauti na nyingine zote. Kwa hiyo nina hakika kwa habari ya matarajio ni kwamba imepita matarajio yangu. Unajua mambo ya kiroho huwezi ukaweka vipimo na vigezo vya kibinadamu, lakini kila siku inakuwa ni tofauti, na Pasaka ya leo ilikuwa tofauti.
Ilikuwaje ukaitisha familia kushiriki pamoja katika Pasaka?
Nilirejea katika historia ya Pasaka, kuanzia ile Pasaka ya Agano la Kale ambayo walishiriki wanafamilia katika nyumba ili kupata ulinzi na pia kuweka kumbukumbu, na kwamba wao wanafanya hivyo katika mfumo wa kifamilia. Lakini katika Agano Jipya Yesu akaifanya hiyo na wanafunzi wake 12, akatafuta mahali pa kuila Pasaka, na yeye akatimiza utaratibu huo wa kikundi kama familia, na akaagiza kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo Pasaka sio ya mtu binafsi, Pasaka ni ya mtu binafsi pamoja na familia.
La pili ni kuhusiana na nadharia ambayo imejengeka kwamba Yesu alishuka kuzimu akateswa na shetani.
Fundisho linafundishwa tena na watu ambao wanaoamini kwamba nao wameokoka, lakini hawakupata mafundisho sahihi ya Kristo. Kwa hiyo wakaibuka na hiyo itikadi kwamba Yesu Kristo alikufa kiroho na akaenda kuzimu akateswa na pepo. Ndio maana nikalazimika kusoma maandiko yanayopinga fundisho hilo. Kwanza hakuna andiko ambalo wanalitumia linalohalalisha fundisho hilo, lakini baadaye tuna maandiko ambayo yanapinga hilo fundisho kwamba Yesu Kristo, wachilia mbali kuteswa kuzimu, hata kuguswa hawezi kuguswa, kwa sababu alipokata roho, roho yake akahuishwa, sio akadhoofishwa. Na malaika waliokuja kumchukua sio wa kuzimu. Maanake kwenda kuzimu aliko shetani lazima upelekwe na malaika wa kuzimu, na badala ya kupelekwa na malaika wa kuzimu aliingia kiutukufu na malaika wote wa shetani na shetani mwenyewe kule, ikawa ni kizungumkuti. Na ndio maana likatokea tetemeko, kwa sababu tetemeko hilo halikuwa ni la dunia tu, ilikuwa ni kishindo cha Yesu kuingia kule. Sasa mtu anasema Yesu aliteswa, hata hamjui Yesu hasa huyu ambaye tunamwamini katika Biblia ni Yesu mwingine. Maana kuna Yesu wengi ambao wanadaiwa kwamba wapo Makristo wa uongo ndio hao wanaohubiriwa, lakini Yesu Kristo mwenyewe hakuguswa, hakuonja uharibifu. Mwili akauacha kule kama dhabihu. Alipoingia kuzimu, aliingia kutekeleza lile azimio la kumponda kichwa kama Mungu alivyoahidi katika bustani ya Eden kwa Adam kwamba uzao wa mwanamke utamponda nyoka kichwa.
Na mpenzi mtazamaji, hayo ni mafafanuzi ya mwangalizi mkuu wa Wapo Mission International Askofu Sylvester Gamanywa, siku maalum ya maadhimisho ya Pasaka. Baba Askofu, ujumbe wako kwa watazamaji wa Shalom TV.
Kwanza ninapenda kushukuru kwa wale wote ambao wamekuwa pamoja na sisi, na hata baada ya ujumbe huu unaweza ukapata pia ule ujumbe nilioutoa kwenye Pasaka ukaurudie, utapata mafafanuzi mazuri zaidi. Na pia endelea kufungua kwenye website na Facebook, utakuta kuna mahubiri yangu na mafundisho yangu. Napenda sasa kuwa wazi na kukufikia kwa kadri inavyowezekana, ili usiende tena gizani, manake nuru imeshaangaa gizani.
Hayo ndio machache niliyokukusanyia kutoka BCIC Mbezi Beach. Mimi ni Agustino Kiondo kutoka Shalom TV. Mungu akubariki na heri ya Pasaka.